Kusema nilichomkosea ni nini? Kwamba kucomment kwa Diamond eti thanks Simba aliyokosa. Hey, man, come on.
Na hiyo ndio kwa sababu kumbe.
Eh, hiyo ndo sababu kubwa. Mimi nilipostiwa happy birthday na Chibu. Tena mimi hata sikuona, wife ndo akaniambia da. Nakumbuka alianza MTV. Waliposti MTV, then baadaye akaposti Chibu. Lakini mtu kukuposti tu means ana appreciate, anajua uwepo wako. Sasa kwa nini si comment? Kwani mimi na matatizo gani na Diamond? Na ugomvi gani naye? Nika comment. Hey, ku comment napigiwa simu kutoka USA eti Prince unafanya kweli hivi? Hivi ni hey man, bro, what's up? Nini shida? Tangu na drive nakumbuka nilikuwa barabarani, ikabidi nipaki pembeni. Nikapaki gari pembeni, nisikilize hii simu jamani, King ananilalamikia jamani, King. Eti nime comment eti kadai jamaa bwana. Nikamwambia mbona normal bro, afu mimi si nimecomment tu, kwani hata kunipost umenipost, hata kunipost hujanipost. Nikamwona sika appreciate kwamba birthday yangu leo anajua uwepo wangu, ndio maana huwezi pia kunizuia, yani huwezi kunipangia kwenye peji yangu, ni peji yangu. Na hukunipa wewe hiyo peji. Ulinikuta nipo nayo. Yaani hiyo peji yangu mimi tayari ushaikuta ina utaratibu wake ambao mimi nimewekea. Sio kwamba niliingia ile peji Rockstar ndo akanipa no au Alikiba akanipa no. Yaani bro mimi sitaki hata kwanza kumuongelea yale, lakini nakujibu tu kwa sababu naheshimu interview yako, au sio? Umekuja mpaka maskani kuni interview na heshimu. So nitakujibu kwamba sijawahi kuwa na noma naye, au sio? Sijawahi kumkosea kosa lolote. Sijawahi kufanya chochote kile ambacho mtu yote mwenye akili timamu anaweza kuona Baraka kakosea. Uswahili uswahili tu, tuache maisha ya Kiswahili. Rebo yote unajua mimi sitaki kufukuzwa, mimi natokaga, mimi sitaki kufukuzwa bro, mimi najitoaga. Nikiona yeye hawa kuna vitu hatuendi sawa yeye. Kwa sababu mimi ndo najua kazi yangu, najua thamani yangu, ugumu wa akili yangu, ninavyoteseka kutunga mashairi yangu, ninavyokuwa stage, energy nayotumia, nguvu nayoitumia kwa convince hata mafans kupenda show yangu. So yani huwezi kunipangia chochote kwenye game yangu. Sasa mwisho wa siku wewe mwekezaji tu, lakini mimi ndo mtendaji. Kama unaona unachokiwekeza kina thamani kuliko mimi, basi wekeza kwako mwenyewe, imba afu kaimbe stejini. Kwa hiyo unapokuja eti kunipangia eti mimi ni comment eti kwa mtu, wewe nani unipangie? Yani for what? Yani kwanza mimi kama sina uadui na mtu sito comment, hao watu waona hata nashirikiana naye. Sina uadui na mtu na kanishare picha yangu happy birthday ni comment. Come on. Nikamwambia tusizoeane kabisa bro. Tena yani usinichukulie hivi. Mimi sio mtu wa hivyo yani. Kama meshazoea kuendesha endesha wasanii wenu, watu wenu waendesheni hao wao. Mimi siko hivyo, mimi na maisha yangu. Mimi na namna yangu ambavyo naishi. Yani usinipangie kabisa mtu wa kushirikiana naye, mtu wa kutokushirikiana naye. Nikamwambia hivyo, nikakata simu yake, ndo beef ilipoanza. So nimekosea nini hapa? Kumkanya mtu asinipe warning kwenye mambo yangu? Ndio nilichokosea. Kama nimekosea nakubali kweli. Yaani kama nikosa nitalikosea sana, tena nitarudia kulikosea hilo.